Kama kuna watu ambao wamekuja hapa Kagera wakaleta mitaji yao wakajenga viwanda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa na huduma mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yetu, nataka nichukue nafasi wale ambao mliitikia wito wa Ijuka Omuka toka imeanzishwa edition ya kwanza, mkaja kusikiliza, mkachangamkia fursa, mkaja kuwekeza kwenye mkoa wa Kagera. Kwa kweli tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Na mimi dua yangu na maombi yangu ni kwamba baada ya Ijuka Omuka the second edition tupate watu wengine watakaokuja kuwekeza kwenye mkoa wa Kagera, kwa sababu fursa zipo, na kama walivyosema wenzangu, mkoa wenyewe mahali ulipowekwa umewekwa kimkakati na Mwenyezi Mungu. Tutumie fursa hiyo kwa ajili ya kuimarisha mkoa wetu. Kwa mkuu wa mkoa, ubunifu huu alioufanya hapa, wale wasiomjua mnaweza mkadhani labda ni Kagera. Kila mahali alipokuwa Geita alifanya mambo mengine si muhimu leo kusema. Alipokuwa Morogoro kuna mambo alifanya. Mimi nataka niwaombe mumuunge mkono, mshike mkono. Kuna wakati fulani atakutana na watu pengine anataka kitu tofauti na anachotaka. Kama unataka kitu tofauti na anachotaka, si vizuri kumvunja moyo mtu anayejaribu kitu kipya. Muhimu ni kucapitalize kwenye hicho, twende mbele, kwa sababu inawezekana hata unachotaka wewe tukifanya kwa namna unayofikiri wewe kina maana tu, mkishare pamoja mawazo, baadaye mkayasukuma yakaenda mbele. Baada ya hayo, nawatakia majadiliano mema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sisi mkoa wetu wa Kagera wala hatuhitaji kusema upande wa human capital. Tunayo human capital ya kutosha. Kwa hiyo kupitia Ijuka Omuka pia tunatoa wito na kuwakumbusha wenzetu ambao wameenda huko kujenga nchi, kujenga dunia, kwamba pamoja na majukumu alionayo, lakini wasahau nyumbani ndio chimbuko la hii Ijuka Omuka.
Tuna uhaba mkubwa wa kumbi za kisasa za mikutano. Nawaomba sana wawekezaji mje kuwekeza kwenye maeneo haya. Sasa hivi kutokana na tamasha la Ijuka Omuka, loji zetu zote zimejaa, ziko full. Sisi kama nilivyosema, tuna mikutano mikubwa ambayo tunaweza kufanya kwa kuhusisha nchi zetu Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo mikutano hii ya jumuiya inashindikana kufanyika Tanzania kwa sababu kama ingekuwa ikifanyika Kagera ndio best option kwa kuwa ni karibu na wao, lakini haifanyiki kwa sababu hatuna facilities. Lakini ukiniuliza kingine ambacho natamani kukiona, hata nikilala nikishtuka usiku ndo nakifikiria kwanza, ni kuona uwanja wa ndege wa Omukajunguti umejengwa.